Kutembea na Yesu.
Unajua
Mimi napenda. Mtu huyo ni wa dini gani?
hiyo kuimba hakuwezi kufanya niseme ya kwamba ni Mkristo. Usikia mimi namuinamia Mungu katika kuogopa sheria zake na kutenda haki yake.
Sawa sawa sawa, asante sana.
Hiyo ndio Mungu anataka. Sababu Biblia inasema ya kwamba atendayo haki ndiyo ni wa Mungu.
Ndio, asante sana. Kwa hiyo wewe kusujudu kwako ni kule kuheshimu sheria ya Mungu na matakwa yake. Ukiambiwa hiki kitabu cha Biblia unainama. Hayo, aha.
Sikusema hivyo.
Sasa kama sawa.
Sikusema kuinama Biblia.
Sasa kama ukusema hivyo, waonyeshe hawa watu Mungu anasujudiwaje.
Nimekueleza jinsi Mungu anataka.
Ndio sasa unipe matendo, maana Yesu anasema hivi, sikiliza, nenda shetani, kwa maana imeandikwa umsujudie Bwana Mungu peke yake. Unasujudu vipi?
Na Biblia
Babu anasema mimi ni kufuata tu maneno yake, ndio kumwinamia Mungu. Sasa tunaiuliza Biblia, nini maana ya kusujudu, ili babu ajue kwamba kusujudu ni namna hii. Nyakati wa Pili, mpe wa kusomea.
Nyakati wa Pili 7:3.
Sikiliza,
Babu utatuonyesha na sujudu vipi?
sio maneno tu, maana hayo vitendo mbali na maneno mbali. Umeona bana?
Nyakati wa Pili 7:3 ndio hapa mzee wangu.
Ndio, isikiliza vizuri mzee.
Angalia maandiko.
Ndio
Wakatazama wana wa Israeli wote,
wana wa Israeli wakatazama, uliposhuka ule moto
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa hapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni,
safi, wakasujudu kifulifuli, yaani wakasujudu mpaka chini, uso wao wakaweka chini sakafuni, wakasema, wakaabudu.
wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ndio, inatosha kabisa. Kwa hiyo babu, tunaona ukisikia kusujudu unatakiwa uanguke kifulifuli na uso wako ukae wapi?
Ati unasema nimekuambia kumwabudu Mungu unaweza kuinama hivyo, ndio? Ngoja.
Usiweze, unatakiwa usikilize maneno ya Mungu. Usiweze. Mungu anasema hivi, kusujudu. Hata Yesu alipokuwa na sujudu alikwenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaweka uso wake chini, kisha akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki cha mateso naomba kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe Baba. Uso wake uko chini, unagalagala kwenye matope. Na Biblia inasema kwa kulia sana na kuomba sana alisikilizwa Yesu, kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Wewe unasujudu vipi? Ili tujue wewe kweli ni mwanafunzi wa Yesu.
La,
Ukishindwa kusujudu, tutakupa cheo hapa uwanjani.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema wamwabuduo Mungu watamwabudu roho na ukweli.
Ndio, ndio, ndio. Na
Sasa ndio nimekuambia
uso wao ukiwa wapi?
Biblia itaongeza hiyo kitu katika kitabu cha Yohana.
Aja 26:36 Mathayo.
Ngoja. Bwana asifiwe.
Hapo babu, ukisilimu utakuwa mwadhini hapo juu.
Yaani ana mfuasi moja na tunamsilimisha saa hii.
Ameona maneno haya? Haya jamani, wa Kristo, kama mko huko ni wenyewe mnatuambia kabisa, nyumbani kwa baba yangu wangapi waliomo, wanakula na kusaza chakula chake baba. Karibu
Ndio.
mchungaji huyu
Hapa.
Salama.
Anasema yeye ndiye chairman upande huu sasa.
Nani huyo wa upande huo?
Ata yeye ndiye chairman upande huu.
Na babu natakiwa usilimu kwanza.
Kuanzia moja ama kuanzia ngapi? Penyewe ni wapi?
Penyewe ni moja,
12:1. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu.
Ndio. Ndio.
Mwajua kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zilizonena zisizonena kama walivyoongozwa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Asante sana. Haleluya.
Ni hiyo tu.
Ndio.
Naelewa ya kwamba mwenzangu ameelewa vizuri, hakuwa anajua hapo mahali.
Sasa sikiliza mwalimu akusaidie, maana umetoa andiko nzuri kabisa. Maana mchungaji hapa aliyokubatiza kasema hawezi kujibia, lakini wewe uliyebatizwa maji yalikukolea sana mpaka umekuja kumjibia mchungaji Ustadhi Ramadhani Kuria.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka kusikia sauti za Waislamu bila maiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapo iko chonjo, maana ndugu zetu hawa unaona wakisema haleluya, yaani hawa makunguru unaona hapa mpaka locust wote wanakimbia. Haya, ndugu yetu ametoa andiko nzuri sana, napenda irudiwe tena.
Wakorintho wa kwanza 12
Mimi napenda pahali mwiba umeingilia na uchomolea pale pale.
kuanzia penyewe, kuanzia moja yani.
Ehe. Naam.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu.
Sawa. Sawa.
Mwajua kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu
Nini? Hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu akaweza kusema hivi.
kusema Yesu amelaaniwa.
Unaona sasa, kama unaongozwa na Roho Mtakatifu, ndugu yetu ametusaidia na andiko kwamba huwezi kusema Yesu amefanywaje?
Amelaaniwa.
Amelaaniwa. Mpe maiki kidogo. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Yesu amefanywa laana, Yesu ana laana, huyo haongozwi na Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Mpe huyo Galatia 3:13.
Galatia 3:13 unasema tuwasemaje? Galatia.
Fungua andiko shehe, asije akasema wanatoa vitu vyako kichwani.
Nafungua Galatia.
Unamuona pastor yuko hapa, huyu ni mtu mkubwa sana kanisani.
Galatia wanaitwa Wagalatia 3:13 inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndio. Kwa nini? Mpe maiki. Ndugu yangu, Paulo anasema Kristo ametukomboa katika laana ya nini?
Yes. Ya dhambi ya Torati,
Ya? Kwa sababu Kristo amefanywa nini?
laana kwa ajili yetu.
Nani anasema Yesu amefanywa laana kwa ajili ya watu wa dini gani?
Paulo wa Kristo.
Kwa hivyo nyinyi mnaungana na Paulo eh?
Hapana.
Paulo amesema Kristo amefanywa laana kwa ajili yetu, sawa?
Hiyo andiko kwa sababu mwenye anatenda mabaya akiwa Kristo anarudisha Yesu Kristo katika msalabani.
Ndio mimi sina shida, maana hata hapo msalabani sina uhakika kama alifika. Wewe umesema andiko hivi kwamba hakuna mtu aongozwaye na Roho Mtakatifu anaweza kusema kwamba Yesu amefanywaje?
Amelaaniwa
Lakini Paulo akaanza akasema Kristo alilaaniwa kwa ajili ya dhambi za kina nani?
zetu.
Kwa hivyo yeye haongozwi na nani? Yeah? Paulo haongozwi na Roho wa nani?
Hapo ni ngumu.
Ni ngumu eh? Wewe umetoa andiko kitabu gani?
Wakorintho 12
Wakorintho ngapi?
wa kwanza.
Akupeleka wa pili 12:7.
Anasema hiyo ni ngumu kama kaa ngumu.
Sasa ngoja uone
Hiyo haimezeki hiyo.
kwa nini inakuwa ngumu kumezwa hiyo.
Wakorintho wa pili
12:7.
12:7. Brother, kuja kwa mambo rahisi Uislamu.
Msomee andiko, msomee andiko.
Kuja kwa Uislamu mambo rahisi.
Ukishamsomea ili ataamua mwenyewe kama atakuja.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
Sasa Paulo anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
kwa wingi wa mafunuo hayo, mimi Paulo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani.
Ndio. Mjumbe wa sasa, mpe maiki ndugu yangu.
Yes.
Kumbe mtu huyu anayesema Yesu amelaaniwa, ndani yake yeye ni mjumbe wa nani?
Wa shetani
Unataka kufuata Yesu ama mjumbe wa shetani?
ya kufuata Yesu
Unajua Yesu alikuwa dini gani?
ya Wayahudi.
Andiko. Wewe utoe andiko kwamba Yesu alikuwa ni Myahudi. Una andiko?
Hapana.
Una andiko? Mpe huyo. Luka 4:16.
Hiyo hapa brother. Luka 4:16. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
Yesu kama akasimama.
akapewa chuo cha nabii Isaya.
Mpe maiki. Yesu tunaona siku ya Sabato anaingia wapi?
Sinagogi.
Na wewe unaingia wapi?
Pia mimi hiyo ndio sinagogi yangu
Wewe unaingia siku ya Jumapili ama siku ya ibada, siku ya Sabato. Wewe unaingia nyumba gani?
kanisani.
Yesu anaingia wapi?
Sinagogi.
Unajua maana ya sinagogi?
Naelewa.
Maana yake nini?
Hapo alikuwa ameenda katika msikitini
Aha, huyu kijana mzuri, takbir. Kwa hivyo Yesu ameingia nyumba ambayo ni msikiti, sawa? Watu wanaoingia msikitini dini gani?
ya Waislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni
Alikuwa ameenda kufundisha
nyumba gani?
ya msikiti
Wanaofundisha msikitini ni watu wa dini gani?
Islam.
Kwa hivyo Yesu sababu ni mwalimu wa msikitini, dini yake.
Islam
Na wewe unaenda wapi?
kanisani.
Kwa hivyo anayempinga Yesu ni wewe ama ni mimi? Takbir! Allahu Akbar.
Alafu wewe kulia kulia, wewe unaona pasta pale ameinama
Eh baba. Eh baba.
Anaona maji yamekuja.
anaomba asije akabadilika huyo kijana akawa Muislamu. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Shamba la mananasi. Mpe kwanza huyu mzee wangu nimsalimie, maana itakuwa hujanifanyia haki huyu mzee.
Wakati unamsalimia kwanza kidogo kipindi cha wadhamini, useme inshallah.
Naam. Inshallah.
Waislamu tuko hapa zaidi ya siku tatu inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda, tuseme inshallah. Kuanzia leo na kesho na kesho kutwa, Allah akipenda, tuko hapa. Lakini Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 6 tutakuwa na semina ya kina mama pale msikiti wa Ijumaa insha Allah. Kwa hiyo kina mama mwalikane mapema, kutakuwa na semina kubwa ya kina mama wa Mumias. Kuna mambo makubwa yatatolewa hapo, mada mbalimbali zitawasilishwa hapo insha Allah biidhnillah. Kwa hiyo kila kina mama inshallah, Mungu akipenda, pengine kesho tutapitisha gari kwa ajili ya
Mzee wetu Maiki, huyo huyo mchungaji.
Mchungaji,
Mchungaji, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Nawe iwe nawe.
Amina. Sasa ndugu yangu, umeona Yesu ameingia katika msikiti, si ni kweli?
Yule ndiye alisema, sio mimi.
Asante sana. Hivi wewe, Allahu Akbar.
Takbir! Yule ndiye alisema.
Ngoja kidogo mzee. Hivi wewe unafuata kitabu gani?
Nafuata Old Testament and New Testament, Agano la Mungu ambayo ni Biblia.
Asante sana. Asante. Asante. Kwa hivyo inatakiwa tuongozwe na kitabu cha Biblia.
Yes.
Kwanza tumsikilize. Hebu angalia katika Biblia maana ya sinagogi nini. Hebu kidogo mbadilishane na huyu. Ona huyu. Ndugu ya huyu huyu. Aligetonga, hebu rekebisha mambo hapo. Huyu ndugu yetu huyu kwanza badilishane kidogo.
mchungaji, hebu kuja hapa.
Karibia hapo uone maandiko.
Naona ai.
Nataka uone hilo andiko kama ni la kweli. Si unajua kusoma?
Brother, hebu kaa hapa. Haijaharibika neno kapo bro.
Hapa. Mchungaji anaona lo. Shika hivi mchungaji.
Yes, yes, yes.
Amesahau miwani.
Ananiambia just lead.
Aya, hiyo Biblia hiyo kurasa 1229. Neno la 4 kutoka juu.
Inasema sinagogi, maana ya maelezo ya maneno.
Nini?
Sinagogi aliyoingia Yesu, maana yake msikiti wa Wayahudi.
Wa Wayahudi. Mpe maiki. Mzee. Babu.
Takbir! Mimi babu nampenda sana, akiona haki yeye anakula jiwe tu.
Amesema sasa anafuata nini? Agano Jipya.
The Old and the New Testament.
Ndio hiyo Agano Jipya, shika.
Mpe maiki. Babu, chukua maiki. Chukua maiki, mwanao anataka kuongea na wewe. Maandiko yanasema kwamba sinagogi ni msikiti wa kina nani?
Hadi
Sinagogi ni nini?
ni kanisa.
Andiko limesema sinagogi ni nini?
Ni kitabu gani hicho?
Hii ni Biblia hii.
Hapana, sema ni kitabu gani? Sema ni kitabu gani? Yohana ama Uniani?
Maelezo ya waliotafsiri.
Nasema no, no, no.
Ngoja kidogo mzee.
Hii Biblia kuna Old Testament na New Testament.
Ndio.
Nataka niambie katika kitabu cha Old Testament ni Matendo ya nini?
Anaeleza New Testament Luka 4:16. Hebu tubadilishe kidogo tu Luka 3:11. Hebu mpatie kidogo uone sasa.
Wacha tubadilishe hiyo.
Maana naona mzee hiyo gia kidogo inakataa kupanda mlima.
Usiende bila kuaga.
Tulia hapo wewe. Soma andiko.
Unataka kupitia kwenye fence. Marko 3:11.
Luka 3:11.
Luka 3:11.
Ndio.
Mzee wangu angalia hapa, inasema Yesu akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Nini? Mpe maiki. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Tunaongea sinagogi ama kanzu?
Ndo unajua sisi kabla ya kwenda kule sinagogi huwa tunavaa kanzu.
Unajua
Ndo nimesema hivi, tuanze nyuma ndo tukifika mbele tuelewane. Sawa?
tukiongea kari na wewe unaleta kipikipi, tutaelewana kweli?
Aya, sawa. Tuachane na ya kanzu. Tuachane na ya kanzu. Mzee, waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu au roho wa Shetani?
Unajua unaenda kwa swali lenye ambalo hatukuwa nalo.
Tuko kwa msikiti.
Tunaongea juu ya msikiti, ni maandiko gani inaongea? Sasa wewe unasema unaenda kwa Roho Mtakatifu.
Nimekwambia hivi, maelezo ya Biblia ya maneno ambayo ni magumu, ambayo si ya kwetu, si ya Kiswahili, yameelezewa hapo na waliokutafsiria Biblia kwamba sinagogi maana yake nini?
Nimekuambia nataka katika Old Testament uniambie ni Biblia gani, ni nani aliyeongea hiyo?
Haya, hebu mwenyekiti kidogo.
Kama ni Kumbukumbu la Torati, kama ni Walawi, useme.
Babu mwenyekiti hapa, andiko unalolitaka ni Luka 4:16, Agano Jipya. Inatuambia Yesu desturi yake, maisha yake yote alikuwa akiingia katika sinagogi. Nini maana ya sinagogi? Biblia inatuambia msikiti wa Wayahudi. Nimeshakupa mjibu swali lake.
Unajua njia ya kuabudu Mungu baada ya Yesu kuenda, unaelewa vizuri mwenyekiti?
Na tunakusikiliza.
Sasa Mungu huyu aliyeongea na Yohana akatupa mwelekeo ya kumwabudu Mungu, akasema sasa wale waniabuduo wananiabudu roho na ukweli. Hatujasema msikiti hapo, yeah.
Asante, asante mzee. Sasa nakuuliza swali. Kwa mujibu wa Luka 4:16, Yesu aliingia nyumba gani?
Na hiyo Yohana inasema nini?
Tunaangalia nyumba alisikiliza maandiko ya Yohana 4:24.
Mbona hiyo usijibu?
Wale wamwabuduo Mungu, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Alafu akasema hao ndio Mungu anawataka.
Ndiyo. Sasa ndo nakuuliza sasa, Yesu alikuwa anaabudu katika roho na kweli?
Yesu, yeah.
Katika nyumba gani?
Yesu alikuwa anaabudu kila mahali popote.
Lakini nyumba aliyoingia inaitwaje?
Mahali Biblia inasema hivyo, Mungu yuko kila mahali, hata hapa tunamwabudu.
Siko huko mimi, tunajua hata bahari yuko. Nyumba aliyoingia Yesu kwa mujibu wa Biblia inaitwaje?
Unajua shida iliyo hapa?
Shida iko hivi, shida ni kwamba hujibu swali.
No, wacha nikwambie shida.
Ona wewe, mimi naingia msikitini. Hawa wazee wanaingia msikitini. Wewe unaingia wapi?
Mimi naingia kwa hema lile ambayo limejengwa.
Ha?
Kwa hema lile limejengwa, hema hiyo.
Hema. Hema. Wewe unaingia kwa hema. Tenti.
Kwa hiyo nyumba ambayo imejengwa si nyumba ya sala, nyumba ya sala.
Inaitwaje? Inaitwaje? Nyumba ya sala. Hata hii ni nyumba ya sala.
Hata hapa tukienda tunasali tu, hakuna tofauti.
Haya, mzee, unajua wewe una hekima na wewe unajua umeishi siku nyingi kuniliko, lakini unanipeleka hivi na mimi ngoja nikuonyeshe.
Sikupeleki
Ngoja sasa nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Ukiona mtu amevaa nguo ya papu, hapa shingoni iko na kola nyeupe, ako na kitabu mkononi, anatembea kiimba, kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Mtu huyo utasema dini gani?
dini ya nani? Ati dini ya
Ukiona mtu amevaa
mtu unaona, mtu anaweza kufaa, anaweza kuimba na Yesu si Yesu kuimba, mtu anaimba.
ni sawa, lakini wewe kwa akili zako ukimwona huyu utasema ni mtu wa dini gani?
Mimi nitamfafanua kwa matendo.
Matendo yake, anasoma Biblia, anatembea kiimba, kutembea na Yesu, mimi napenda.
Si unajua
Mtu huyo ni wa dini gani?
hiyo kuimba hakuwezi kufanya niseme ya kwamba ni Mkristo.
Haya, sawa. Huyu mzee anatoka, anajua namuingiza, anatoka. Yaani najaribu kufunga ile nati inaruka.
Sitoki.
Haya mzee, nikitaka kumjua Mkristo nitaangalia nini?
Matendo yake.
Kama
Yaani kama alikuwa mwizi amewacha wizi.
nitajuaje alikuwa ameacha?
Wewe wacha nikuulize.
Takbir. Takbir.
Katika wewe.
Haya, hebu Gitonga.
Ndio.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.